You must determine. Kama huwezi kufanya maamuzi, utabaki unajililia lilia, wananishawishi, wananifuata wenyewe. Wanakufuata wenyewe ama wametumwa? Hawakufuati wenyewe. The devil has the agenda. Halafu nasema wanakufuata wenyewe. Nani amekwambia wanakujaga wenyewe? Wako kwenye mission. Kama mimi siku moja nimetoka kuhubiri na ni sabato yangu ya mwisho jioni, tunaagana naondoka, wazee wanakutana na mchungaji mwenyeji, nimeshafahamu nyumbani ni pale ninakolala, nimeshakuwa mwenyeji wiki tatu sasa, ndio ya mwisho siku ya sabato. Halafu anakuja dada mmoja hapa, namuona alafu kumbe ana agenda na mimi. Ananiambia wewe yale mambo umeshagayaacha kabisa. Nikajifanya kama sijamuelewa, nasema yapi? Sasa nyingine nataka nijue hivi, nisije nikamuhisi tu kumbe hamna. Nikataka nijue kabisa kama, nikasema yapi kwani unamaanisha? Akasema ya wanawake. Ya wanawake yapi? Nilipojua akajibu, nikajua huyu ametumwa. Ninatoka kwenye huduma jioni hii na amekuwa anahudhuria na ni Mwadventista na ameolewa. Nikauliza ana mtoto mmoja ama wawili, lakini ametumwa na Ibilisi. Halafu nasema wanakufuata wenyewe. Wametumwa. Yaani wewe ni kijana wa kiume ni wa kike, usimuone huyo anayekupeleka utende not from faith. Halafu ukasema imetokea tu ni kwa bahati mbaya. Ni Ibilisi yuko kwenye mission. Nebukadnezar hawezi kuprepare ile diet. The devil has a mission. Hivi vitu vyote vinavyotengenezwa duniani hapa, aina ya juisi yote na aina ya vyakula visivyofaa, usifikiri wanatupenda mno. The devil has a mission. Ila ukiona tu pastor ni champagne, ni champagne tu, hii ni energy. Energy ni nini? Na bahati mbaya unaona wazee wakubwa ndani ya kanisa, wengine ni wazee mpaka wa kanisa, alafu ndio kinywaji chao. Unasema mbona kitu cha kawaida sana hiki pastor? Hakina kilevi, ni nani alcoholic. Nikamwambia wewe, mimi nakueleza sio kwa sababu umekuja kwangu, ila nakueleza hii tabia usipoishinda, siku natuona tunapepea. Alikuwa mama mrembo na ana mke wake. Nilimweleza serious muda wote kati naenda, nilimweleza nikamwambia mimi sikwambii kwa sababu yangu tu, ninakueleza huenda hii ni tabia yako. Usipoishinda hii, basi neema ya Mungu ni bure. Lakini nataka kueleza tu kwamba wanatumwa. Wanatumwa. Na hiyo ni baada ya miaka mingi mimi ni mchungaji na naendelea. Alafu ibilisi anamtuma yana, anajichekesha, anajirembua. Niliwahi kuambia vijana siku moja kwamba kuna binti mmoja alikuwa naye, no, tunasoma naye mkondo wa sayansi. Walikuwa wasichana watano wana vichwa vizuri darasani. Halafu pia wana sura. Walimu na wanafunzi walijichanganya. Na ili uone ibilisi alivyo, akamtuma mmoja wao kwangu. Bwana akanijalia kwa sababu ameazima daftari langu la hesabu na halileti. Nimemuuliza daftari langu liko wapi? Akasema oh, nitakuletea. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Akasema ujinga. Akasema ujinga huu. Kaambia leta daftari langu. Nilipokodoa macho akajua niko serious. Nikamwambia mbona uko serious? Sema niko serious, leta daftari langu. Akaniambia wewe na wewe. Nikasema kwani nini? Nikaona anatuma signal. Nikajua kumbe. Nikamwambia hiyo biashara ulionayo haina uhusiano wa daftari langu na mwili wangu. Leo usipolileta utajua. Na kwa sababu nilizungumza niko serious, alijua nimebadilika.
Akaniambia hamna kitu, nitakupata tu, piga humu kama sitakupata kabla hatujamaliza shule. Nikamwambia sipigi, ila wewe tafuta kwa bidii zako zote. Bwana alinijalia, hajanipata mpaka leo. Hajanipata mpaka leo. Ila kwenye mitaa niliyowahi kwenda nikakuta ni mke wa mzee wa kanisa. Hakuna mtu aliyemsemesha mwingine yaliyopita. Imagine Pastor Semba anahubiri alafu yule dada sasa ananiangalia kila kitu, ameniaddress, undress. Yaani mimi nimesimama hapa, yeye ananiangalia kila kitu. Sikumkumbusha. Mimi nilisonga na utume na injili. Ni mke wa mzee wa kanisa wakati huo, mimi niko mchungaji wa mtaa huo. Anasema Ibilisi anatumaga watu. Kumbe alikuwa ametuma mpaka na mke wa mzee wa kanisa ajae.